Kwa jina naitwa Regina Praygod Lema, ni General Manager wa kampuni ya Global Education Link. Siku ya leo tumekuwa na kikao cha wanafunzi wanaoelekea masomoni nchini India. Dhumuni kubwa sana la semina ya leo ilikuwa ni mafunzo kwa ajili ya kupata uelewa zaidi ya kule wanakoelekea. Tumeitisha kundi dogo tu la wanafunzi na wawakilishi kutoka chuo cha Sharda University, mwakilishi kutoka chuo cha Lovely Professional University na mwakilishi kutoka chuo cha MMU, Maharishi Markandeshwar University. Wawakilishi wote walifika na waliweza kuwapatia mafunzo yao maalum wanafunzi wale wakazi wa Dar es Salaam, na wamepata fursa ya kukutana na wanafunzi wao na kuwafanyia mafunzo maalum kwamba wategemee nini kuhusiana na campus au mazingira ya chuo. Wamefundishwa kuhusu mazingira ya chuo, sheria mbalimbali za chuo, aina za vyakula zinavyotolewa chuoni. Wamefundishwa maelekezo maalum, mambo gani wanaruhusiwa kufanya watakapokuwa chuo na mambo gani hawataruhusiwa kufanya, maana yake zile do's and don'ts za mazingira ya chuo husika. Ila wameuliza wanafunzi maswali kuhusu masuala ya malazi, chakula, hali ya hewa. Tumejadili mambo mengi kuhusiana na masuala ya afya, bima ya afya, matibabu yanafanyikaje, lakini pia tumejadili kuhusu vitu gani muhimu wabebe, taratibu za kupata vibali vya makazi watakapofika kule nchini India. Maana mwanafunzi anapoondoka hapa anaondoka na visa ya mwanafunzi ambayo huwa ina expire, lakini anapofika kule anatakiwa awe na resident permit au kibali cha kukaa kule India. So wanafunzi wameelekezwa mambo yote na nashukuru wameonyesha ushirikiano wa kutosha, ila pia wamepewa tarehe ya safari kwamba lini wanafunzi wanategemea kusafiri kuelekea nchini India. Tumejadili mambo mengi hususan lini wanaanza masomo, kama kuna program yoyote wanatakiwa kuifanya kabla ya siku ya safari. Hayo mafunzo yote yametolewa na wahusika wa vyuo, na pia wamesisitizwa sana kuhusu masuala ya masomo, kuhudhuria darasani, na wamepewa vigezo ambavyo vitamfanya mwanafunzi ashindwe kufanya mtihani wa somo husika. Nimeona wanafunzi mwitikio umekuwa ni mkubwa, lakini wamekuwa na maswali yale ya critical thinking, yale ya uelewa kwamba walikuwa wako wanasikiliza kwa umakini na wameuliza maswali yale ya msingi. Tutaendelea kutoa semina kama hizi kwa wanafunzi wengine ambao wako mikoani hawakuweza kuhudhuria semina hii. Tutakuwa na semina nyingine za mafunzo haya haya, na ni jambo ambalo ni endelevu kulingana na idadi ya wanafunzi wanavyozidi kuongezeka, na sisi tunaendelea kuwapa mafunzo na maandalizi ya safari yao. Kwa sasa tumekamilisha taratibu za VISA za wanafunzi, wako tu wanasubiri siku ya safari. Kwa hiyo tumewapatia mafunzo maalum wakae wakiendelea kujiandaa kwa ajili ya safari zao. Ila sio mwisho, kwa wanafunzi ambao bado hawajafanya taratibu za kwenda kusoma nje ya nchi, wanaweza pia kuja Global Education Link au kuwasiliana na sisi kupitia matawi yetu mbalimbali ambayo yamesambaa almost nchi nzima kwenye miji mikubwa. Na washauri watembelee ofisi zetu waweze kupatiwa taarifa mbalimbali kuhusiana na admission au udahili wa kwenda kusoma India. Kwa kuwa bado hawaondoki, wanasubiri siku ya safari, means kama kuna mwanafunzi ambaye bado hajapata nafasi ya chuo, tunao muda wa kufanya process zake. Kwa taratibu nzima za mwanafunzi kwenda kusoma India inatuchukua siku 3 mpaka 4 kukamilisha mchakato wake mzima, ikiwa atawakilisha kila nyaraka ambayo tutamuomba kwa wakati. Nipende kuwakaribisha sana Global Education Link, we show you how.